Kwa ajili ya utaratibu wa kutangaza matokeo ya uchaguzi na hasa nafasi ya urais katika majimbo ambayo yalisalia hapo jana. Filipo Cyprian moja kwa moja wakati huu tunajiunga naye katika matangazo haya.
Naam, basi asante sana Raymond, na kama ambavyo unaweza kusikia ni kwamba matangazo haya ya kutoa matokeo haya yanakwisha anza na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, na nafikiri ni wakati murwa kabisa kwa kuanza kusikiza matokeo haya.
Asante sana mkurugenzi. Kabla ya yote, ningependa niseme haya yafuatayo. Kama nilivyosema juzi, si nia hata kidogo ya tume kwa wakati huu kuanza malumbano na vyama vya siasa au na wadau wengine, na hivyo hiyo ndio nia yetu. Lakini pale kunapokuwa na upotoshaji mbaya, upotoshaji wa hali ya juu, tume inalazimika kusema machache. Moja ni upotoshaji unaoendeshwa sasa hivi kwamba tume ya uchaguzi kwa matokeo tunayosoma hapa yamechakachuliwa kuhusu wagombea wa urais. Hiyo si kweli hata kidogo, na ningependa kutumia nafasi hii kupitia nyinyi waandishi wa habari kuwaelewesha wananchi kwamba wasipotoshwe. Nishawahi kusema kwamba tunachofanya hapa ni kusoma, tumeshahakiki yale ambayo yametokea katika majimbo. Hayo ndiyo yaliyokuwa yamehakikiwa, wakiwemo mawakala wa vyama mbalimbali. Fomu hii ndiyo iliyotiwa saini kule kwenye majimbo, wakiwemo mawakala, na katika fomu karibu zote vyama ambao nakuta mawakala wao wapo ni Chadema na CCM, wengine mara nyingine wapo na kadhalika, lakini kinachosomwa hapa ni kile kile ambacho kimekuwepo katika majimbo yote. Kwa hivyo ni upotoshaji wa hali ya juu, kipindi ambacho tungeendelea tuone tunaenda wapi, maana tunasoma hukumu ya wananchi jinsi walivyopiga kura, na ndio haya tunayofanya hapa. Kwa hivyo upotoshaji kwamba kumekuwa na uchakachuaji kwa ushirikiano wa tume na wengine si kweli hata kidogo. Ningependa wananchi waeleweshwe hivyo kwamba wajitahadhari na upotoshaji ambao unaendeshwa, unatoa sifa mbaya kwa tume, ambavyo tume inafanya kazi yake kwa uadilifu kwa mujibu wa katiba na sheria. Hilo nilidhani niliweke bayana kabisa. Hizi fomu ndizo zilizotoka huko kwenye majimbo, imetiwa saini na mawakala, na sisi tunavyozihakiki hatukuongeza hata nukta. Sasa hii uchakachuaji unatoka wapi? Hilo tunalowaachia wananchi waelewe, hao wanaopotosha namna hiyo lengo lao ni nini. Baada ya hapo, natambua kuna wageni kama kawaida kutoka nje, observers na nini. Niongee kwa Kiingereza. I realize we take note of the presence of observers from outside. They are most welcome as before, but needless to emphasize that observers all over the world, they will always strictly adhere to the guidelines pertaining to observers. They cannot force their way into various places and so on. This, even in this country, we firmly believe any reasonable observer, in whatever name, in whatever cover, will observe the regulations and principles pertaining to observers' status in our country. With that then, we proceed to make announcement of results as have been received from various constituencies. This morning, we will announce 51 constituencies, and then later on we'll carry on. With that then, we proceed. Basi tunaendelea. Mkoa wa Tanga, Tanga mjini, wapiga kura walioandikishwa 153,169, waliopiga kura 124,729, sawa na asilimia 68.0, asilimia 68.
.10. Kura halali 124 139 sawasawa na asilimia 99.53. Kura zilizokataliwa 590 sawa na asilimia 0.47. Matokeo: Anna Elisha Mghwira ACT kura 401 sawa na asilimia 0.32. Chief Lutalosa Yemba ADC kura 512 sawa na asilimia 0.41. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM 63,340, 65,340 sawasawa na asilimia 52.63. Lowassa Edward Ngoyai Chadema 56,939 sawasawa na asilimia 45.87. Hashim Rungwe Spunda Chauma 824 sawa na asilimia 0.66. Kasambala Janken Maliki NRA kura 32 sawasawa na asilimia 0.03. Limo Maximilian Elifasio TLP kura 45 sawasawa na asilimia 0.04. Dovutwa Fahami Nasoro UPDP kura 46 sawa na asilimia 0.04.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ningewaambia ninachokisoma hapa fomu iliyosainiwa inaonyeshwa pale. Naiona kabisa.
Mkoa wa Mbeya, jimbo la Lupa, waliopiga kura walioandikishwa ni 101,054, waliopiga kura 60,965 sawasawa na asilimia 60.33. Kura halali 59,092 sawasawa na asilimia 96.93. Kura zilizokataliwa 1,873 sawa na asilimia 3.07. Matokeo: Anna Elisha Mghwira ACT kura 402 sawa na asilimia 0.68. Chief Lutalosa Yemba ADC kura 450 sawa na asilimia 0.76. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM kura 37,684 sawasawa na asilimia 63.77. Lowassa Edward Ngoyai Chadema 20,175 sawasawa na asilimia 34,000.14. Hashim Rungwe Spunda Chauma kura 290 sawasawa na asilimia 0.49. Kasambala Janken Maliki NRA kura 38 sawasawa na asilimia 0.06. Limo Maximilian Elifasio TLP kura 34 sawasawa na asilimia 0.06. Dovutwa Fahami Nasoro UPDP kura 19 sawasawa na asilimia 0.03. Nilipokuwa nazungumzia juu ya ile form kwenye screen mtaiona, ndio ile ambayo imeshatiwa saini na wale mawakala. Nitaka muielewe hiyo vizuri, ndio ile tunayoonyesha kule.